Naam, mtazamaji wa SCTV, hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Mwenge katika jiji hili la Dar es Salaam, mahali ambapo linafanyika kongamano kubwa la idara ya WWK katika jimbo hili la Mashariki Kati Kaskazini. Na tunakwenda sasa kuzungumza na mkurugenzi wa WWK katika jimbo hili, Mchungaji Lucy Masembo, atuambie matarajio ya kongamano hili, lakini hali kadhalika kongamano hili la siku ngapi na nani ambao wanahusika na kongamano hili kwa upande wa wanenaji. Fuatilia SCTV kwa matukio mengine yote ambayo yanakujia kutoka katika kanisa hili la TAG Mwenge Christian Center hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Samuel Thomas.
Naitwa Mchungaji Lucy Masembo. Kwa neema ya Mungu ni mkurugenzi wa wanawake katika jimbo hili la Mashariki Kati Kaskazini. Tumekuwepo mahali hapa kwa ajili ya kongamano la wanawake la jimbo, kongamano ambalo linafanyika mara moja ndani ya miaka miwili. Tumekuwepo hapa jana, kulikuwa na kongamano ulianza na wake za wachungaji na wachungaji wanawake. Ilikuwa nzuri sana. Mchungaji au askofu wetu wa jimbo alikuwa na muda wa kusema na wamama hawa, ilikuwa ya kushangaza sana. Lakini pia kwenye kongamano hili tumebarikiwa. Tuna wageni kutoka nchi mbalimbali. Tuna wageni watatu wazungu ambao wamekuja, na wageni hawa wameletwa na kiongozi wetu, mchungaji wetu mkuu wa kanisa hili zuri la Tanzania Assemblies of God, Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Wageni hawa wakisimama wakizungumza wana mguso wa kipekee sana. Lakini siku ya kesho pia ni siku nzuri, tutakuwa asubuhi na mkurugenzi mkuu Mchungaji Faraja Hamuli. Kwa hiyo atakuwa na somo na wanawake, na sisi tumejiandaa. Tunaona jinsi ambavyo mioyo ya wanawake ina kiu, ina shauku, inamtaka Mungu sana. Na hivyo basi tunaona ile shauku ya kiongozi wetu ya kuwa na uamsho na moto wa uamsho katika kanisa na hasa kwa wanawake inaelekea mahali palipo sahihi. Kumekuwa na mambo ya ajabu ya kushangaza mahali hapa. Wanawake wamefunguliwa, wanawake wameponywa, wenye shida mbalimbali Bwana Yesu amekutana nao. Kwa hiyo kwa kweli tamshukuru Mungu sana, namtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo amewakumbuka watu wake. Ametukumbuka wanawake katika jimbo hili, tunamshukuru sana kwa wokovu huu mkuu ambao umekuja. Kongamano hili ni la siku 4. Kama nilivyosema, tumeanza jana, tumeendelea leo, ilikuwa ya ajabu wanawake wote, lakini kesho pia tutaendelea wanawake wote, na hatimaye Ijumaa itakuwa ndio siku ya mwisho kukamilisha kongamano letu. Tutakuwa na wakati mzuri tena na askofu wetu atakuja kwa ajili ya kusema tena na wanawake kama neno la ushauri, neno la kutuonya, neno la kutuelekeza wanawake kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya maisha yetu kama mwanamke na utendaji, mahusiano na mambo mengi ambayo Mungu amempa kiongozi wetu kuzungumza nasi wanawake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Kimekuwa kipindi cha baraka mno na mafanikio ni makubwa. Tumeuona wema wa Mungu mahali hapa. Tumeona mguso wa Mungu usio wa kawaida. Kwa hiyo tunalitukuza sana jina la Bwana. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana. Nianze jana, wake za wachungaji, sisi kwa makadirio yetu tulikuwa tumetamani angalau tuwe na wanawake 120 kwa sababu tuna makanisa 127 yanayojulikana kwenye mtandao wa Bezaleli. Na kwa neema ya Mungu jana walikuwepo wanawake karibu 110. Kwa hiyo tunaona mwitikio huo ni mkubwa sana. Kwa wanawake wote tulitarajia tulikadiria kuwa na wanawake 500. Bado wakati huu tutakusanya data ambazo zimekusanywa leo na mahudhurio, lakini kwa haraka haraka tu wanawake walifika karibu 400, huenda na zaidi kidogo. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekusanya data zote tutakuwa tumejua wamefikia wangapi. Kwa jinsi hiyo sisi tunamuona Mungu sana kwamba mwitikio ni mkubwa, na kwa sababu kwanza tulimuomba Mungu kwamba waguse wanawake waje, tumeona mwitikio ni mkubwa. Na zaidi sana tunachokitamani ni mguso wa mioyo yetu, kwamba kiroho chetu kihudumiwe, wanawake wainuke kutoka hatua moja kwenda nyingine, hasa katika kumtumikia Mungu. Na zaidi sana tunatamani wanawake tuweze kurithisha kumjua Mungu. Vijana wetu, watoto wetu wanaoinuka sasa wamjue Mungu, wamwabudu Mungu yule ambaye sisi tunamwabudu Mungu, ili wao pia waweze kuja kurithisha na kizazi kingine kumjua Mungu na kumwabudu Mungu. Mchango wa WWK ni mkubwa sana katika tuseme mambo mbalimbali yanayolikabili taifa. Kwanza, wanawake sisi tumeitwa Kuwa waombaji. Hata katika makusudi yale ya idara yetu ya wanawake, kusudi mojawapo ni kuletea taifa baraka, kuletea mji baraka. Sasa katika maeneo hayo, kwanza tunaombea sana taifa letu, viongozi wetu, tunaombea watu wote, tunaombea watu waokoke. Lakini jambo lingine, mchango wetu wa wanawake, tunahubiri Injili. Tunapohubiri Injili, tunagusa maisha ya watu ili wamjue Yesu Kristo. Na wakishamjua Yesu Kristo, maisha yao yanabadilika, na hivyo wanakuwa watu wema, raia wema ambao wataishi maisha ya amani. Lakini kama kana kwamba haitoshi, pia tunafanya huduma kwenye taasisi mbalimbali za elimu. Tunakwenda kwenye shule mbalimbali za msingi, za sekondari, kwenye vyuo, tunafundisha, tunaelekeza, tunaonya, tunafanya makongamano ya vijana, na kwa jinsi hiyo kwa kweli jamii inaguswa sana na idara hii ya wanawake katika jimbo letu na katika kanisa letu kwa ujumla la kitaifa.